Unaambiwa wiki chache baada ya kuing'oa Simba Sports Club hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, basi klabu ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini imeweza kumtangazia ofa nono sana kocha Pablo Franco kwenda kuchukua nafasi ya Mjerumani Joseph Zinabeu ambaye wanataka kumtimua katika klabu hiyo ya Orlando Pirates. Taarifa kutoka sources zinasema uongozi wa Orlando ulianza kuonyesha nia ya kumtaka Pablo kabla ya kukutana katika michezo miwili ya kombe la shirikisho Afrika na timu hiyo kushinda kwa penalti 4-3 baada ya matokeo ya jumla ya bao 1-1. Inaelezwa kwa nyakati tofauti tofauti mabosi wa Orlando walifanya mazungumzo na Pablo na kuweka ofa yao ikiwemo kuweza kumuonyesha nyumba ya kifahari atakayofikia iwapo atakubali kujiunga nao, kuboreshwa mishahara kutoka dola 14,000 karibia na milioni 32 ambayo analipwa ndani ya Simba Sports Club hadi 25, yani kutoka dola 14,000 mpaka dola 25,000 ambazo ukiweza kuzibadilisha ni sawa na milioni 58 za Kitanzania kwa mwezi mmoja. Hawakuishia hapo, walimweleza watampatia mkwanja wa usajili endapo watakaa na kukubaliana, huku wakimboreshea kikosi kwa masuala ya kiufundi atakayokuwa anahitaji ikiwemo kuleta msaidizi wake mwingine. Inaelezwa hadi sasa Pablo bado hajafanya uamuzi kama atimke Msimbazi au la, japo inadaiwa ameshaujulisha uongozi juu ya kutaka kuboreshewa maslahi. Kadhalika huenda lolote linaweza kutokea kulingana na ofa iliyopo. Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sport Club Salim Abdallah Try Again alipoulizwa siku ya jana alisema uongozi haujapokea barua wala taarifa rasmi kutoka Orlando juu ya kumhitaji kocha huyo. Try Again alisema taarifa za Orlando kumtaja Pablo wanaziona mitandaoni na hakuna jambo lolote rasmi kama ilivyo taratibu za usajili, huku akisema bado ana mkataba na Simba ila yeye ndiye mwamuzi wa mwisho kama atakubali kumalizana na Orlando. Swala la kocha kuondoka anapopata timu nyingine ni tofauti, kwani anaweza kulimaliza mwenyewe kabla ya kuja kwetu kukamilisha taratibu, ila mchezaji mwenye mkataba lazima uongozi wa timu husika wafahamu anahitajika na timu nyingine ndio wapewe ruhusa ya kuzungumza naye, alisema Try Again. Yote hayo yanazungumzwa kwenye maeneo mbalimbali kuhusu hilo. Pablo ndiyo mwenye ukweli na uamuzi wa mwisho kama atabaki nasi Simba au ataondoka. Katika hatua nyingine, Simba imeendelea kujifua kwenye uwanja wa Mo Simba Arena, huku wachezaji wakiwa na mzuka kwa ajili ya mechi ijayo itakayopigwa dhidi ya Ruvu Shooting siku ya leo. Simba ilitoka sare ya mabao 2-2 ugenini na Namungo, kitu kilichoweka rehani ubingwa anaoshikilia misimu minne mfululizo, na sasa wanataka kwenda kukichafua kwa Ruvu ili kuichelewesha sherehe ya Yanga inayoongoza msimamo ikiwa na nafasi kubwa ya kubeba taji kwa msimu huu. Hayo ndio ambayo ameweza kujiri, ambao nimeona ni kuweza kukusogezea wewe ambao unaifuatilia Dream Online TV. Rehema Kavishe ndo langu jina kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Unaweza kunifuatilia kupitia kurasa zangu za Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Ray Kavishe. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.